Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 6 mwezi Januari mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubona kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni maoni zaidi miswada ya uchaguzi bungeni, wananchi kuanza kusikilizwa leo, wadau wazidi kuonesha umuhimu wake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Asilimia 95 ya madai ya wafanyakazi yametekelezwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Vifaa vya bilioni 15 afya ya uzazi vyaanza kusambazwa. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika kitita kipya NHIF kusubiri ushauri wa kamati. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika mbaroni kwa tuhuma za kuiba mtoto mchanga wa mwezi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. Wanangorongoro wanaoenda nje ya Msomera waongezewa dau. Habari katika ukurasa wa 2. Nyumba 101 za waathirika Hanang kujengwa Gidagamowd. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika kiwanda cha mwani kuleta mageuzi ya uchumi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo umeandika Majaliwa ataka Samia kuungwa mkono kupinga ukatili. Gazeti hili likipambwa na habari picha ikimuonesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na mkewe Mary wakiwahudumia watoto katika kituo cha kulea wenye mahitaji maalum cha Swako kilichopo wilayani Songea mkoani Ruvuma wakati wa hafla aliyoiandaa kwa watoto wanaoishi katika kituo hicho jana. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni KANISA LAMBURUZA DC mahakamani, waumini wamtaka asitishe agizo la kuwazuia wasifanye ibada wakidai amepuuza amri ya mahakama. Korti yampa siku 5 kuwasilisha kiapo kinzani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika usimamizi serikali yaweka mtegoni watumishi afya. Habari katika ukurasa wa 3. Waathirika Hanang kupewa nyumba ndani ya miezi 3. Nyumba 101 zitakazojengwa na serikali kwa ajili ya watu walioathirika na maporomoko ya tope Hanang. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili likiwa na nukuu ya Mabare Matinyi ikisema serikali ilitafuta eneo na kufanikiwa kupata ekari 100. Eneo hili lipo wilayani Hanang, limesafishwa na limepimwa viwanja 267. Katika viwanja hivyo 226 vitakuwa vya makazi pekee, 26 itakuwa makazi na biashara, 17 maeneo ya huduma za kijamii. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Maisha ya watoto wanavyowekwa rehani na wazazi Dar es Salaam. Maandalizi ya mwaka mpya wa masomo yakiendelea, kumeibuka changamoto kwa watoto wanaojiunga na shule za umma kutokana na ugeni wao katika mazingira hayo mapya. Si hilo tu, baadhi ya wazazi na walezi wanalalamikiwa kwa kukosa umakini, wakiwaacha shuleni kwa maelezo warejee nyumbani wenyewe. Habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Mwananchi limeandika Denzel kutoka maisha ya msoto hadi kwa Kikwete. Habari katika ukurasa wa 18. Aliponzwa na lifti akatupwa jela miaka 20 aachiwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili ikiandika Moshi, ule usemi unaosema wanaokwenda jela si wote wana hatia umejidhihirisha kwa Haika Mgao aliyehukumiwa kwenda jela miaka 20 kwa kosa. Undani zaidi wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumamosi ya leo. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vifurushi vipya NHIF vyasitishwa, Ni baada ya mvutano wa wamiliki wa hospitali binafsi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wafungwa miaka 100 kwa kukutwa na meno ya tembo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Kipindupindu cha ua watano 452 wawekwa karantini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Nipashe ni neema zaidi waathirika mafuriko Hanang. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, hasa kwa madai ya kumchoma moto mikono mdogo wake, wizi wa ndizi, TBS na polisi kuendesha operesheni magari chakavu. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Michezo na burudani katika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe limeandika Zailisa ameanza vizuri 2024. Lakini pia gazeti hili limeandika Engola asajiliwa rasmi Msimbazi. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Majaliwa tuendelee kupinga vitendo vya ukatili kwa watoto. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Balozi Kusiluka awahakikishia wawekezaji mazingira rafiki. Mama Anna Abdallah ataka viongozi watendaji. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Dr. Mwinyi apania kuongeza mauzo ya mwani. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika gumzo ya simu uathiri usikivu. Habari katika ukurasa wa 3. Rahma mjasiriamali wa ubuyu aliyebuni kifaa cha kukatia viazi. Undani wa mhasibu aliyeacha mshahara kujitosa katika siasa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima Jumamosi ya leo, ikiwa leo ni toleo maalum kwa ajili ya wanawake. Pata nakala yako ya gazeti Uhuru usome kwa undani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenyewe limeandika Simba mtaua na huyu tena amemkaba CR7, ishu ya chama bado kikao cha kumjadili cha kwama. Simeona picha tofauti zikionyesha fundi huyo akikabana na CR7 Julai mwaka jana. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Pacome aitwa Fasta Zanzibar, yumo pia Aucho Okra aanza na majanga. Habari katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Yanga dhidi ya Best Loser kesho Jumapili, uwanja wa Amaan Complex Zanzibar. Gazeti hili limeandika Stars kutesti mitambo Misri, Mapinduzi 2024 siku 10 za kibabe. Lakini pia gazeti hili limeandika Arteta arudisha jembe kikosini, habari katika ukurasa wa 18 hadi ukurasa wa 19. Alliance yajitoa mbio za ubingwa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tumsubiri Rooney kwenye makochi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kombe la FA leo Jumamosi ni Chelsea versus Preston North End saa 2:30 usiku Stamford Bridge. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Katakiwa michezo na burudani, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Champion ni Jumamosi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Benchika ashusha beki mwili Jumba, jembe jipya Yanga lampa jeuri Gamondi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga Simba tukutane robo fainali Mapinduzi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Benchika ampa masharti magumu Luis. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bellingham awafanya kitu mbaya Haaland na Mbappe. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Champion Jumamosi ya leo. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari mikononi mwangu ninalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele Makinda Yanga wa Mkuna Gamondi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Jamhuri yatinga robo fainali Mapinduzi. Konkon ndio basi tena, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wa Mitego atoa angalizo star mtandaoni, habari katika ukurasa wa 21. Afcon wakosesha wachezaji EPL, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumamosi ya leo. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti ya weekend ya Jumamosi ya leo. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa nasi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako.